Assalamu alaikum. Kwanza tunashukuru Mungu kwa kama tumeamka salama na tupo hapa kujiandaa na mchezo wa kesho. Si na kawaida mambo ya kuongea inakuwaga upande wa makocha, lakini sasa sisi kama wachezaji tunajua kama mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Kama sisi lazima tuonyeshe kile kitu tunaandaliwa na benchi la ufundi, kwa sababu tuna makocha wazuri. So sisi tunafuata kile makocha wanatupa uwanjani wakati tunafanya mazoezi, alafu tuonyeshe kwenye mchezo wenye tutakaocheza. Ndio muhimu wetu. Muhimu mimi naweza sema kwanza ni kusaidia timu. Na ukiwa pamoja kama timu na timu mnacheza kama kitimu, hiyo mengine na mafanikio yanakuja yenyewe. Sio kusema eti mimi nafunga goli peke yangu kwa sababu natoa mpira kwenye goli hadi mwisho. Hapana. Inategemea na wenzako na wenzenu vile mnaungana pamoja. Hiyo ndio inakupa ushindi kama mchezaji. Si washambuliaji, sio kusema sisi tunacheza peke yetu. Tunapata usaidizi kutoka wapi? Kwa wenzetu wenye tunaungana nao. So hiyo ina depend on the teamwork we will be having in the field. Itategemea kuwa na uzoefu na ujitume ni tofauti na kuwa na uzoefu unajituma. So it will depend hilo jina unapojisikia una uzoefu unajituma kupata hiyo ushindi. So it's a matter of you how you be in the field. Utajitumaje kupata huo ushindi? Sio kusema utachukua tu jina ndani ya uwanja useme tu kwa sababu na uzoefu ushindi tunao. Mchezo ni wa wazi. Ukijituma unapata matokeo. Ukikaa kimya ndio hivyo tu, mwingine anapata matokeo. So lazima tujitume, tusitumie jina. Lazima tutumie uwanja wetu kwa sababu tupo nyumbani na tunajua tu tuna ule mchezaji wa 12, huyo ndo mchezaji mwenye akoseagi. Kwa sababu yeye muda wote yupo. Hajawahi fail kuja kutusupport. So sisi kama wachezaji lazima tujue kama huyo mchezaji tumpe furaha zaidi. So sisi tunaomba waje kwa wengi watusapoti, kwa sababu sisi na si wenyewe tutakuwa tunafanya kazi hiyo, tujaribu kuona kama tunaweza pata matokeo na tuwafurahishe wana Kusini.